Kwa majina naitwa Morris Masala, ni manager Abood Bus.
Wa nini manager wa
Overall. Yes.
mmetushtua kidogo wingi wa mabasi haya, labda nini hasa lengo lenu?
Arusha sio kwamba tumewashtua. Si ni kawaida yetu, wasema tu watu mlikuwa mjazoea hamjawahi kuona kitu kama hicho, lakini sisi hii ni kawaida yetu. Na ndio maana hata sisi wenyewe wakati mwingine tunachaga wadogo wadogo wanapita, afu sisi tunafunga dimba. Lakini napenda kukuhakikishia, kukuambia kwamba Abood Bus sasa hivi tumejipanga, na sasa hivi kampeni yetu kubwa ni kuboresha huduma zetu kuendana na kasi ambayo inatakiwa ama ya walaji wetu, kwa sababu ni kampuni ambayo tunapenda sana kuwasikiliza walaji wetu ambao ni abiria wetu, na tunataka wengi wawe royal customer. Ukitaka kuangalia gari zetu za sasa hivi hizi, tumeleta gari ambazo ni bora kabisa za kisasa kabisa. Kwa hiyo naamini sasa hivi mteja yote yule anayepanda Abood Bus hatojutia nauli yake. Kwanza ataona hata nauli yenyewe aliyotupa ni nauli ambayo ni kidogo sana, ambayo kutokana na tofauti na ile huduma ambayo tunampatia. Kwa hiyo naamini watu sasa hivi wataanza kuopt. Sio lazima mtu uende Dar es Salaam upande ndege. Mtu ataona ni bora akipanda Abood Bus sana vile vile amepanda ndege. Kwa hiyo ile nauli yake sisi tunataka atupe, anatoa nauli ambayo halali kutokana na kile alichokila. Na bado vile vile ataona kwamba ametoa nauli ndogo kabisa tofauti na huduma anayoipata.
Kwa jina naitwa Abdulrahman Baharia, meneja wa kampuni ya Abood kwa mkoa wa Arusha. Tumefanya jambo letu la kufungua ofisi kama kampuni, ukizingatia sasa hivi imekuwa super brand Afrika Mashariki, basi tuwape kitu bora wale wateja wetu ambao ni walaji wa bidhaa yetu. Tulichofanya kuwafungulia ofisi ili wapate muda wa kukaa, hata kumwambia mteja njoo nusu saa kabla ya safari, ana familia anaweza kukaa akaenda msalani akapata huduma yake, lakini huwezi kumwambia nusu saa kabla ya safari afike wakati ofisi ni finyu. Lakini kilio chetu tulimfikishia mkurugenzi, alifanyia kazi, tunashukuru leo tumefanikisha jambo letu. Nafikiri wateja wetu sasa wataenjoy.
Leo hii mmezindua ofisi rasmi, una nini cha kuwaambia wakazi wa Arusha?
Ndio. No, wakazi Arusha napenda kuwakaribisha kwa wingi sana.
Nini cha tofauti na kampuni zingine?
Kwanza ni super brand, ni kampuni kubwa sana. Ni Tanzania nzima tunazunguka sasa. Ukitaka kwenda Bukoba unaikuta Abood, Mwanza unaikuta Abood, Tabora. Sasa hivi mpaka nje ya nchi tunafika mpaka Mombasa unapata. Na sasa kuna ruti nyingi zaidi zinakuja kuanzia tawi la Arusha hapa watapata huduma yetu mpaka Tanga, muda si mrefu wataanza kupata huduma kutoka hapa mpaka Dodoma, muda si mrefu, na ruti nyingi zinakuja kupitia kampuni Bus Service. Nafikiri wataenjoy zaidi na tutapata huduma nzuri zaidi. Nafikiri mapungufu yapo kwa wafanyakazi, wapo wafanyakazi wa kampuni. Tunawapa nafasi wateja wetu ambao walaji bidhaa yetu kutuambia kipi tunawakosea, kipi tunakosea, tunafuata ushauri wao. Pia walituambia tuna shida, gari zenu siti zinabana. Tukamwambia tutafikisha kwa mkurugenzi, naye kafanyia kazi, katupa gari siti ambazo unajiachia relax kabisa, unakaa unaangalia TV yako mbele. Jambo zuri sana.
Labda ujio wa Abood kwa kasi ya namna hii katika mkoa wa Arusha umewanufaishaje sasa wakazi katika sekta ya ajira?
Ndio. Nafikiri wanapata ajira sasa, kwa sababu kila gari lazima iwe na dereva, kila gari iwe lazima iwe na conductor. Na nafasi za kazi tushatangazaga kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kampuni ya Abood, tushatangaza, watu washapata ajira pia. Kwa ni vijana wengi washapata ajira, mfano gari zimekuja 20 sasa, maana wafanyakazi watakuwa 20 madereva, 20 makondakta, watu 40. Kuna watu wafanyakazi wafanya usafi na watapatikanika 20, watu 60 kampuni ya Abood imeajiri. Nafikiri mwezi wa 10 kuna 20 nyingine, watapata watu 60 nyingine.
Arusha imeshaajiri wangapi?
Hapa Arusha mpaka sasa hivi kuna wafanyakazi zaidi ya 30 kupitia Abood Bus Service.
Kwa majina naitwa Haika Ndelahiona Kimambo, ni mfanyakazi na ni mnufaika wa kampuni ya Abood Bus Service. Tulitangaziwa ajira kupitia meneja wa tawi la Arusha Abdurrahmani Baharia. Baada ya kututangazia, niliandika barua nikaambatanisha na vielelezo vilivyokuwa vimewekwa. Baadaye nilipata taarifa na kwamba nahitajika kuingia kazini. Kwa hiyo nimenufaika na kampuni ya Abood kwa sababu ninaweza sasa hivi kuendesha maisha yangu, familia yangu pia kutokana na kipato ninachokipata Abood Bus.